Sawa.
Basi.
Umemsikia Mheshimiwa Rais Magufuli akitoa majibu ya kumpa ombi la Makonda.
Ya ombi la Makonda. Na mimi nilichofurahishwa ni kwamba Makonda akachukua dhamana kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuona kwamba labda wananchi wa Dar es Salaam wana kero fulani ambayo labda either walilalamika au yeye kama mtashi, kama kiongozi mwenye utashi akaona kwamba hii inaweza kuwa ni kero, kwamba kuona wananchi wa wilaya ya Ubungo wanatoka wanaenda kwenye wilaya nyingine kwenda kupata tiba.
Ndio.
Ilikuwa jambo zuri, haikuwa jambo ambalo lenye ubaya.
Yeah.
Lakini sasa watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo uwasilishwaji wa ombi ulivyokuwa.
Yeah, kabisa.
Unaona bana eh? Yani ombi halikuwa na tatizo, ila watu wengi mimi nilikuwa nimekaa nao, yani walikuwa wanazungumza kuhusiana na swala zima la namna ya uwasilishaji wa lile ombi.
Kule kwetu ndani wanasema the way ilivyoletwa. Wanaweka the way.
Sasa ilivyoletwa kwa kizungu sasa.
Sasa hapo ndo shida. Utaweza kuleta makamsi, makami yanagongana.
Kuna mtu mmoja alianza kuniambia kwamba yani unajua ukitaka Kiingereza usicomplicate. Kwa mfano ukisema inakuja kuja, unasema it come come.
Wewe anguka. Wewe angusha tu.
Yani angusha, watu watakuelewa tu.
Kwa lugha yako. Sasa bado tupate nafasi ya kumsikiliza basi Mheshimiwa Makonda.
Alipokuwa akiwasilisha ombi lake mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM kuhusiana na swala zima la kutaka au kuomba wilaya ya Ubungo kupata hospitali.
Yes.
Hivi ni hospitali au hospitali?
Hospital.
Maana kuna makabila kanao hospitali, hospitali.
Sasa ni makabila. Tumsikize Makonda.
Bahati mbaya sana tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam: jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hao, Mheshimiwa Rais, si tu kwamba sio watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, mimi ni miongoni mwa watu tulipata tabu sana hapa katikati, lakini nikarudi kwenye neno la Mungu baada ya kusikia habari mbaya. Nikasucha hiyo kwanza, Mungu nasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Wewe Mheshimiwa Rais ndio nuru yetu, na kila aina ya giza linalotupwa kwako halitaweza kufanikiwa kamwe. Na nuru hii inayong'aa gizani ndio inayokwenda kupokea ndege ambazo Watanzania walikata tamaa. Nimalizie kwa kukuomba, watu wote wanaweza kukaa kimya, wasikutie moyo, lakini angalia alama unazoziweka zikutie moyo kusonga mbele kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mungu wangu naendelee kukulinda.
Amen.
Bwana kazungumza, ukisikiza vizuri maneno ya mwisho haya yote, yani mimi nimeona kama ni maneno mazuri ya kumtia moyo mkuu wa nchi eh.
Yeah.
Yani hayana shida. Watu bwana, mimi nimekaa vijiweni bwana, kijiwe Nongwa. Watu wakawa wanajadili kuhusiana na hii kauli ya mwanzo kwamba hawa wabunge ambao ni wezi wa pesa za wananchi, kama alivyosema, anajaribu kunukuu.
Ndio.
Hivyo unajua hata mahakamani unaruhusiwa kunukuu hata kama ni tusi eh? Hata kama ni tusi unaruhusiwa kunukuu yani.
Mahakamani unaliangusha kama lilivyo.
Kama lilivyo yani.
Ni T.
Hapo baba yako amekaa pembeni mwako, wewe unatoa ushahidi, unasukuma kama lilivyo.
Hakimu anakuambia, tusigane amekutukana.
Bwana ametukana tusi gani?
Ameniambia mimi.
Amemtukania nani mzazi wangu?
T.
Ametukanaje sasa? Naangalia kushoto na sasa anyway, turudi kwenye hii nani. Watu wamezungumza kuhusiana na swala la yeye alivyozungumza na kusema kwamba wabunge ni kama wanakula mpunga wa wananchi pasipo kuwatendea haki. Lakini pia alitajwa meya wa Ubungo Jacob Boniface Jacob kwamba naye pia ni moja kati yao, kwa sababu kwenye shughuli kama hii alipaswa kuwepo.
Yeah. Bora sija.
Taarifa zimemfikia bwana.
Baba.
Aya, watu wamemtumia clip, wamechukua clip ya video, ameona.
Ameona na kwa muda ule ule wananchi wamemtumia. Bwana umetukanwa huko.
Aya.
Na kuna watu baba.
Na kuna watu wanajua kuexaggerate mambo, wanajua kuyakuza mambo.
Kuna watu wanajua. Kuna watu wanaweza kupenyeza.
Ha?
Alafu unajua kuna kauli na sauti pia. Kuna sauti ambaye mtu akikwambia kwamba umetukanwa,
Kwanza useme uko wapi? Mheshimiwa uko wapi?
Uko?
Uko? Ana hewa, unafikiri kwamba habari imemgusa yeye sasa.
Uko wapi mheshimiwa?
Uko? Unafanya nini? Uko na shemeji? Uko na shemeji?
Ndio sasa akamwambia kwamba nani ile wanakuambia gaje, wanakuambia una moyo.
Una moyo. Una moyo, una moyo nikwambie kitu. Haya, yaani kwa inaendelea makubwa kweli.
Sasa bwana Meya wa Ubungo Boniface Jacob amesema amesikitishwa sana na maneno aliyotoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, hali iliyopelekea viongozi wa upinzani kutohudhuria katika mikutano ya rais, kwa sababu anasema kwamba hii si mara moja, imekuwa ikitolewa mara kwa mara.
Bwana
huyu hapa.
Mimi kwanza nasikitika kuendelea kuwa na viongozi wa namna ile ambao tumewapa dhamana ya kutumikia mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini wamekuwa na kauli chafu wasiwezi kudhibiti midomo yao. Na maneno aliyoongea jana mkuu wa mkoa Bwana Paul Makonda ni kidhibitisho cha sisi kutokuendelea kwenda kwenye mikutano ya rais, na hatutokwenda. Mwanzo tulikuwa tunaenda tukiamini rais ni wa taifa, rais ni kiongozi wa serikali, ni wa wote. Tulikuwa tunaenda, lakini kwenye mikutano hiyo nyinyi ni mashuhuda, imekuwa ni mikutano ya matusi, kejeli, dhihaka na udhalilishaji dhidi ya viongozi wa upinzani. Sisi ni watu wa akili timamu, watu ambao tuna familia zetu, tuna ushawishi kwenye jamii, kuna watu wanatusikiliza, kuna watu tunawaongoza wanaotuchagua, hawapendezwi tunapokuwa kwenye maeneo hayo kutukanwa na kudhalilishwa. Kwa hiyo jambo pekee ambalo tumefanya kuwatendea haki wananchi waliotuchagua ni kutokwenda sehemu hizo ambazo tukiwepo tunadhalilishwa na kutukanwa. Na tunasikitika mara nyingi kwenye shughuli za namna hiyo ambazo nyingi zinakuwa ni za rais. Rais wala kiongozi mwingine yote wa serikali kwa bahati mbaya wamekuwa hawakemei wala kuzuia kauli hizo zisiendelee za kibaguzi dhidi ya mikutano hiyo na udhalilishaji. Badala yake wanachekelea kitu ambacho tunatafsiri muda mwingine huenda viongozi wa serikali ambao sisi tunajitoa kwenda kwenye mikutano hiyo wanafurahia matusi tunaotukanwa au wanamtuma mtu yule atutukane. Kwa hiyo sisi hatutoenda.
Na
hatutoenda. Na awamu ya nne tulipokuwa viongozi tulikuwa tunathaminiwa, tulikuwa tunaenda event zote, kwa sababu tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunaheshimiwa kama viongozi wa upinzani, tofauti na awamu ya tano. Mwanzoni, miaka miwili ya mwanzo tulikuwa tunaenda tukawa tunaambulia matusi. Kwa hiyo sasa hivi msimamo wetu hatuendi kwenye mkutano wote wa rais. Wacha wababwaje, wacha watukane, sisi hatuendi. Na majukumu yetu tunaendelea kama kawaida, sababu kelele zao hazituzuii sisi kufanya kazi, na kelele zao haziwezi kuzuia wananchi wa ukweli wanaojua, na utumishi wetu wananchi wanaojua. Utumishi wangu mimi meya na wabunge hauwezi kupimwa na Makonda ambaye hawezi kujua mimi leo nimefanya nini, kesho nitafanya nini.
Haya, ya Meya Jacob anakuambia kwamba utumishi wake yeye hauwezi kupimwa na Makonda ambaye hajui kwamba leo yeye anafanya nini au anafanya nini. Kwa maana hiyo ni kwamba Meya Jacob yeye anasema kwamba yeye anafahamu kabisa Makonda anafanya nini kwa sababu yeye ndo aliyomweka pale.
Yaani kwa maana wanasema kwamba yule though kateuliwa na rais, lakini posho anazokula, yani bajeti yake, mshahara wake na familia yake, yani kwamba wao ndo wanasimamia. Unaona bwana? Bado nashukuru kwa wale wote wanaosikiliza, lakini pia zaidi nashukuru kusikilizwa na Apostle Vincent.
Okay.
Tulikuwa tunazungumzia ile meli ambayo ina meli za kivita ambazo inaweza kubeba vitu kazama ndani ya maji na nini. Na yeye bwana sijui kaipata wapi picha. Nafikiri kaitafuta picha hii meli akatumia hapa WhatsApp akaniambia hii ndio submarine ambayo inatembea chini ya maji tu. Unaona bwana?
Okay.
Kuna manuari ambao meli kubwa ambazo zinabeba vifaa vya kivita na nini na zile za kivita, lakini nikasema kwa nchi za Afrika
Utakuja kutuelezea baadaye, ngoja tumalize kwanza na hii. Sasa swali ambalo lilikwenda kwa Meya Jacob ni kwamba kutokwenda kwako katika mikutano ya rais ambaye ndiye anaongoza nchi, je, ni msimamo wako, msimamo wa watu wa Dar es Salaam au msimamo wa chama? Meya Jacob anazungumzia
wa Dar es Salaam. Sisi Dar es Salaam tuna bahati mbaya ya uongozi mbovu wa mkoa. Ni bahati mbaya tunayo sisi viongozi wa Dar es Salaam, lakini tunawaonea uwivu wenzetu wa mikoa mingine. Iringa huko tunaona shughuli za kiserikali zinakuwepo, wabunge na viongozi wanaenda. Mbeya huko tunaona shughuli za kiserikali zinakuwepo, mkuu wa mkoa anaenda mpaka kwenye harusi ya kiongozi wa upinzani mbunge. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam peke yetu tu kwa bahati mbaya tumekuwa na uongozi mbovu, na kwa kweli ni bahati mbaya. Hatujutii kwa sababu hatujauchagua uongozi, tumeuni wa kuteuliwa, kwa hatujutii, isipokuwa tunakiri kwamba Dar es Salaam tuna uongozi mbovu na uongozi mbaya unaoendelea. Kwa maana hiyo msimamo wetu sisi ni wa watu wa Dar es Salaam ambao ni viongozi wa upinzani kwenye shughuli ambazo za rais ambazo mkuu wa mkoa yupo, hatuendi.
Na pale inapobidi labda rais anakuja kwenye maeneo yetu, mara chache sana tumekuwa tukienda. Lakini katika mkoa rais yuko Ilala, yuko Temeke, yuko Kinondoni, Kigamboni, hatuendi kwa sababu ya udhalilishaji na matusi yanayoendelea. Na kibaya zaidi, ieleweke ninaposema matusi na udhalilishaji. Kwa mwanasiasa matusi na udhalilishaji ni kama maji na chakula. Yaani bila shaka ni vitu vyake kila siku anavyokutana navyo. Ila kinachotuuma, tunatukanwa na mtu ambaye tunamlipa mshahara, tunamlisha, tunampa gari, tunampa mafuta, tunamlipia dereva, kodi za wananchi ndo zinampa yule mtu kiburi cha kutukana sisi. Sisi tungetukanwa na kiongozi wa simu tungesema ni mtani wetu, tungetukanwa na Bashiri, tungetukanwa na Mama Kate Kamba, tungetukanwa na Polepole, tungevumilia, tungeona hao ni wanasiasa na sisi tukipata jukwaa tutawatukana. Tunatukana na mtu kuanzia kumlisha nguo zake, watoto wake, mkewe, analishwa na kodi zetu sisi wananchi wa Dar es Salaam, alafu anatumia tena nafasi hiyo na ofisi hiyo kutudhalilisha. Hiyo sio sawa, ndio maana tunapinga.
Ameongea kwa machungu.
Ukisikiza vizuri unaona kama imemgusa hivi. Najaribu kuangalia, unajua watu wanajaribu kuangalia kama wao ni watu wazima, lakini unaona kama kauli zinazozungumziwa sio za kinini. Na mimi sijajua, mimi sio mwepesi kwenye masuala ya kisiasa.
Ndio.
Na mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo sijui kama kauli ya matusi ni ipi na utani wa kisiasa ni upi. Maana kuna muda unasikia matusi yanatukana kwa alafu unaambiwa kwenye siasa jambo la kawaida hili.
Kawaida na yanaangushwaga kweli rafiki yangu.
Yanaangushwaga. Sasa mimi kwenye hili sijaelewa kwamba matusi ni lipi na siasa iko wapi. Unaona vizuri? Lakini ninachoamini kwamba kwa mfano mtu ambaye ameshika nafasi ya ukuu wa mkoa ni sio mwanasiasa.
Yeah.
Yani kwa sababu anahudumia watu wa mkoa mzima ambao wana itikadi tofauti. Though yeye anakuwa ni kiasili anakuwa na itikadi ya chama chake, lakini hataki kuweka ile siasa mbele kwa sababu ya watu wanaowahudumia ni Yes, wa vyama vyote.
So ana watu wote wa vyama vyote. Ya nafasi ya kuweza kunani kuwahudumia na huduma yake inatakiwa iwe iko. Sidhani kama leo hii kwamba anaweza kuhuduma kwa sababu wewe ni labda ni wa chama fulani, basi upewe hii.
Na anapaswa kujua wakati mwingine anahitaji kushirikiana na watu wa chama kingine kwa sababu ya maendeleo ya wananchi.
Ya kabisa.
Yani sio, inakuwa sio jambo lake personal tena, unajua zile.
Kwa sababu naona kwamba ni haitopendeza kwamba ikafikia hatua kwamba kina Meya Jacob na viongozi wengine wa chama pinzani ikafikia hatua kwamba wasihudhurie katika mikutano ya rais. Nadhani haitakuwa na uhai.
Yani mikutano ya rais itafanyika, lakini sasa kama wao kwa sasa hivi ndio wenye dhamana ya wawakilishi wa wananchi aidha kwa jimbo na nini.
Haitakuwa na uhai katika maendeleo. Ni wawakilishi wa sehemu fulani.
Unajua kuna sababu ya kutazama kwamba lazima kuwepo kwa ushirikiano, lakini pia kuwepo kwa kuheshimiana baina ya watu na watu, unajua zile.
Ya kabisa.
Yani sisi hatuzungumzi kwa kuegemea, lakini tunajaribu kuiangalia kwenye utu na uongozi pia. Unaona bana, eh? Angekuwa ni yule ni mwanasiasa kama mbunge kwa mbunge kwenye bato ingekuwa nzuri. Ama mbunge kwa waziri, kwa sababu waziri naye anatetea serikali na nini, ingekuwa sawa. Lakini kiongozi kama wa mkuu wa mkoa yeye ni mtetezi wa wananchi pasei. Kwa hiyo yani anapaswa kuweka itikadi, kuna muda kuweka pembeni na kuangalia maslahi ya
Na nkali nachokiamini kwamba mkuu wa mkoa kwa sababu ndio tuseme ni kama rais wa mkoa ana uwezo wa kuweza kuwaita watu ambao utendaji unakuwa unaenda ndivyo sivyo.
Ndio.
Akamuita akazungumza naye. Umeona, sidhani kama ilitokea kwamba labda siku moja akamuita Meya Jacob akakaa naye, bwana, hii kitu naona kama haiendi vizuri kwa sababu ya A B C D, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Umeona, wewe leta fito hii, mimi nilete fito hii, utekelezaji uende. Anyway. Bwana sawa, tutarejea.